Bana, Kigwema pia ni moja kati ya watu ambao wanakamilisha ile listi ya wasanii zaidi ya 70 leo. Niko naye hapa. Mambo vipi bro?
E bwana, fresh sana.
Heshima yako.
Tunashukuru Mungu.
Uonekani.
Yes, kweli sionekani.
Niambie tatizo nini?
Kubanwa na mambo mengine, lakini tunaonekana sema mara nyingi na kwa mkoani, ndio maana inakuwa hivyo, kwa sababu na mishe na vimishe vyangu vibiashara vya hapa na pale, lakini pia kimuziki mara nyingi sana kuwepo niko mikoa ya kusini, niko Mtwara. Kwa hiyo kuta mambo kidogo mjini huonekani, lakini tunafanya na tunaendelea kama kawaida. Yeah.
Goma lako lile lilofanya na Maloli lilikuwa bonge moja la goma, lilikutambulisha vizuri sana. Kwani ilikuwaje mpaka baada ya pale tena watu wakaona tena Kigwema tena, yani comeback yako ilikuwa yani kama ya kusuasua? Ilikuwa nini tatizo?
No, baada ya pale comeback ilikuwa ya kusuasua miaka mitatu ama minne mbele ndo labda nilipunguza speed baada ya kutoa albamu ya kwanza ilikuwa 2010. Ndo nikapunguza speed, lakini 2011 nakumbuka nilifanya ngoma moja na Dully Sykes na Pasha. Yes, nayo ilirudi, lakini 2012 nikafanya na PNC ngoma moja inaitwa Magazeti. Nilirudi tena afu nilikuwa na kundi inaitwa Sharks.
Okay, yeah.
Yeah, kwa hiyo pale nilikuwa nimerudi tena, lakini sasa baadaye kuna mambo yalitokea pale, kwa hiyo nilivyoona unajua of course mimi maisha yangu huwaga sipendi kutegemeaga watu. Umeona eh? Naamini, najiamini sana mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikaona kama vitu vimeshindikana acha tukafanye vitu vingine.
Kwa maana ipi kutegemea watu? Kwa maana ipi? Ni manager?
Vyote tuko pamoja, kwamba unajua kama huna hela, yani huna hela yako mwenyewe, ukitegemea watu ndio wakusaidie inakuwa ni tatizo, na ndio wasanii wengi walifeli hapo. Unajua tunamuona Diamond mpaka leo yupo kwa sababu Diamond yeye ndo anawalipa managers. Yeye ndo boss, ana managers. Lakini zamani mfumo ulikuwa manager ni sponsor, yani anakusaidia shilingi 200 300 ndo anaitwa manager, ndo anaitwa boss. Umeelewa? Kwa hiyo yeye akisema leo ana shughuli zake za biashara, maana na wewe inabidi ustop kwanza mpaka atakaporudi. Kwa hiyo program zako zinaendana na yeye atakavyoamua. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini ukiwa wewe mwenyewe, na maana mimi ndo nina uwezo kusema jamani, sasa hivi tunaanza kuachia hii, tunafanya hivi kwa sababu mimi ndio mwenyewe. Wao kazi yao kunifanyia kazi yangu kwa sababu nawalipa. Ya, kwa hiyo kwa sababu mfumo umebadilika, tunaona okay, sasa tunaweza tukarudi kwenye muziki kwa sababu nimejipanga na kweli ni kama wiki mbili zijazo Mungu akijalia, kwa sababu saizi niko bado nilikuwa na shoot video, nafikiri mpaka wiki ijayo itakuwa imekamilika. Baada ya hapo sasa ndio naweza kusema chochote. Yeah.
Tutakie majukumu mema mkuu.
Sawa, ila watu wasahau wanifollow kwenye Instagram yangu Kigwema TZ kwa ajili ya kupata mambo yote mapya. Yes, na vitu kama hivyo. Yeah, na kwenye Facebook Kigwema Samjela. Yeah.
Sana brother.
Pamoja sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.